Wameangamia.
Mpe. Kumbe wale wanaongozwa na watu hao wamefanyaje?
Wameangamiza.
Hakuna, kuna mtu anapona. Mpe nimuulize Yesu, wewe Yesu unasemaje hawa watu ambao ni wanapoteza watu watabaki ama watu hao waingie? 15:14 Mathayo.
15:14 kitabu ni cha Mathayo.
Sikia Yesu vile atasema.
Inasema hivi 15:14 kitabu ni cha Mathayo, Biblia inasema hivi waacheni hao
Ndio. Yesu anasema waacheni hao,
ni viongozi vipofu wa vipofu,
ni viongozi vipofu wa vipofu.
na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili.
Mpe. Kuna mtu anapona?
Wote wanaangamiza
Wote wanaangamia. Sasa wewe ni kuonyesha vile utafanya.
kabisa.
Mpe huyo 51:6 Isa Yeremia.
51:6 inasema hivi 51:6 kitabu ni cha Yeremia, Biblia inasema kimbieni kutoka kati ya Babeli,
Yeremia. Ndio. Inasemaje? Kimbieni kutoka kati ya Babeli.
kila mtu na ajiokoe nafsi yake.
Mpe. Utagoja mwenzako hata utahama peke yako.
Kwanza mtapotea
Wewe utahama peke yako? Utahama lini? Utahama lini? Mpe nikuonyeshe siku ya kuhama. Wakorintho wa pili 6:2.
Inasema Wakorinto wa pili 6:2.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema hivi 6:2, kwa maana asema wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia.
Wakorintho wa pili. Asema maliza. Twende.
Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa.
Mpe. Kumbe wakati uliokubalika ni lini?
sasa.
Kwa hivyo utahama lini?
Sio sasa. Unajua ukisema mtu awe sasa sio kuwa tunataokoka sasa hivi, lakini unajua mtu kitu cha kwanza maybe umesikia, enda wewe kwanza maybe mwenyewe uketi chini ujiulize, je, lile ambalo unafanya ni jambo nzuri ama ni baya?
Ni sawa. Swali lingine.
Sina swali lingine, maybe mtu mwingine kama ako na
Haya, ubarikiwe. Mwingine? Mwingine mwenye swali? Hata Wakorintho, kwanza Wakorintho wahitaji sana. Wakorintho na wahitaji, na si kitu kingine, tuwekane sawa kimaandiko. Tuwekane sawa kimaandiko. Haya, mpe maiki. Jambo.
Jambo sana.
Mimi naitwa Francis Dasha. Wewe?
Mimi naitwa Paul Gatheru.
Paulo Gatheru, swali yako.
Swali yangu ni moja tu.
Uliza.
Nilikuwa nauliza upande ya ukienda kwa Catholic unakuta wanasema divai. Sasa swali yangu ni je, divai ni pombe?
Divai ni pombe. Mpe huyo. 26 26 29 Mathayo.
26
26 29 Mathayo. Divai ni pombe ama ni nini? Soma.
inasema 26:29 kitabu ni cha Mathayo.
Ndio. Mathayo. Ndio.
Nimefika hapo mwalimu, inasema hivi: lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa
Lakini nawaambieni sitakunywa kabisa tangu sasa.
uzao huu wa mizabibu.
Mpe. Kumbe divai ni uzao wa.
Mzabibu
Kwa hivyo unachukua mzabibu unaweka kwa inaitwaje hiyo?
wa maji,
Ukichukua mzabibu uweke kwa maji,
divai.
halafu ukikunywa utalewa.
Ndio swali nilikuwa naye.
Ndio nauliza, mzabibu si ni tunda? Ukiweka kwa maji, matunda ukiweka kwa maji inaitwaje? Pombe ama juisi?
Juice.
Kwa hivyo divai Yesu alitengeneza ilikuwa nini?
Juice.
Sio nini?
Sio pombe.
Umeelewa?
Ndio, lakini sasa ndio swali yangu inakuja, wako wanapendua hiyo divai wanaiweka kuwa kwa pombe, wanasema ni pombe.
Haya, mpe nikuonyeshe kwa nini. Chukua katika simu hiyo ya Catholic, ukurasa wa 142. Hawa watu ni waongo. Na kanisa ya Catholic kama huko ndani uhame kabla hizo hajakuja. Akikupata huko hatari sana. Soma tusikie.
Je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Ndio.
Si makosa.
Ati?
Si makosa kunywa pombe au kuvuta sigara.
Mpe. Si unaona wao wanakubali ukunywe pombe na uvute sigara?
Kweli.
Hiyo unaweza kubali hata ukitumia akili yako. Unaweza enda kanisa kama hiyo?
Hapana.
Utaenda?
Ndio.
Unaenda gani?
KAG.
KAG.
Yeah.
Na huko naye ukiona utoke. Na Mungu akisema huko usikae, utatoka?
Ndio.
Mpe huyo. 20:28 Matendo.
Inasema 20:28, kitabu ni cha Matendo.
Ndio. Tupe habari.
Nimefika mwalimu. Inasema hivi 20:28.
Matendo.
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka nyinyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu.
Jitunzeni nafsi zenu. Maliza. Mpe. Kwa hivyo Biblia inasema kanisa lake nani? Haya, kwa hivyo Mungu anatamka kanisa lake, si makanisa yake. Kwa hivyo tukubaliane Mungu ana kanisa moja.
Moja.
Na mimi saa hii naenda SDA na wewe unaenda PAG. Kwa hivyo saa hii mimi na wewe ni kanisa ngapi? Lakini Mungu ana kanisa ngapi?
Moja.
Kwa hivyo ni lazima tuangalie kama ni yako ama ni ya kwangu yenye naenda. Nikipata ni ya kwako nikuje. Ukipata ni ile naenda huku, lakini Biblia iongee, si ndio?
Kuja. Kweli.
Wanakubatizaje huko PAG? Maji mengi ama kidogo?
Maji mengi.
Maji mengi, eh? Haya, mpe sasa tuulize Mungu. Kanisa yako tutaijuaje? 14:12 Ufunuo.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu.
Ndio. Mpe. Kwa hivyo kanisa la Mungu linajulikana kwa njia mbili. Linafundisha amri za Mungu na linafundisha imani ya Yesu, si ndivyo?
Kweli.
Kwa hivyo tukipata PAG hawafundishi amri za Mungu, watakuwa si kanisa la nani? Kwa hivyo kile tutafanya ni kwenda mahali ya amri za Mungu zimeandikwa, tuanze kuangalia moja hadi ya mwisho, si ndio? Tukipata hawafundishi hizo amri, tujue si kanisa la nani? Mpe huyo 23 Kutoka.
Inasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi,
Ndio. Mpe. Mnafundisha watu huko, watu wasikuwe na Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa mbinguni, si ndio eh? Kwa hivyo hiyo mmepita. Ya pili,
usijifanyie sanamu ya kuchonga,
mpe. Mko na sanamu yoyote?
Hapana.
Mmepita. Ya tatu,
usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
mpe. Mnatumia jina la Mungu vibaya, mnatumia jina la Mungu ovyo ovyo, hayo mmepita.
Hapana.
Ya nne,
Ikumbuke siku ya Sabato.
mpe. Mnakumbuka siku ya Sabato?
Si tuenda Jumapili.
Ha?
Jumapili.
Na Jumapili yuko na andiko ni Sabato? Ama kuna mahali ambapo wamewahi kukwambia Sabato ni Jumapili?
Hapana.
Na wewe unajua Sabato ni lini?
Sabato najua ni siku ya saba.
Unaijua hiyo siku ya saba ni gani?
Ndio.
Ni gani?
Saturday.
Ni Saturday. Kumbe unajua, si ndio? Kwa hivyo Saturday ndio siku ya saba.
Sabato.
Na amri ya Mungu imesema watu wakumbuke siku gani?
Sabato.
Na Mungu amesema ile kanisa ambayo inakuja amri yake si kanisa ya nani? Na PAG tumepata amri ya nne. Wanafanyaje? Hawafundishi, si ndio? Kwa hivyo PAG si kanisa la nani? Mpe tuulize Biblia. Wakivunja tu hiyo moja peke yake PAG, wako na bahati. Yakobo 2:10 hadi 11.
Inasema kitabu ni cha Yakobo 2:10 hadi 11. Nimefika hapo mwalimu.
Inasemaje?
Inasema hivi
Ndio.
2:10 inasema hivi maana mtu awe yoyote
Maana mtu awaye yoyote,
atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
ndio, ndio, maliza.
Kwa maana yeye aliyesema usizini
Yeye alisema usizini,
pia alisema usiue.
ndio yule yule alisema usiue.
Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
Lakini umekuwa mpe. Kwa hivyo amri moja ukivuja unakuwa umevuja ngapi? Kwa hivyo PAG wanavuja ngapi?
Moja, ina maana wamevunja ngapi? Utaendelea kukaa huko? Wacha nikuonyeshe ukikaa huko vile utafanywa. Mpe 31:15 Kutoka.
Inasema
Ukiendelea kukaa PAG, Yesu akikuja, sikia vile atakufanya.
31:15, kitabu ni cha Kutoka.
15 Soma.
Biblia inasema hivi: kazi itafanywa siku 6,
Ndio. Kazi itafanywa siku 6.
lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Ndio. Ndio.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake atauawa.
Mpe. Kwa hivyo watu wote wanafanya kazi za Sabato wanangojea nini? Uko tayari kukuwa nao? Ama utaondoka?
Sitatoka.
Hutatoka? Hebu tumia microphone vizuri useme hivyo. Hutatoka?
Ndio, lakini swali yangu ndio nauliza pia, tarudisha kwa swali nikuulize.
Uliza.
Wenye wanaenda Jumapili wanakuwa wamekosea kwa sababu ndio
Tayari wamekosea. Hiyo ni jibu. Ishapatikana. Unajua mtu ambaye mwikoga mundu mugi ndari mere uhoro. Yaani si lazima waambiwe hivyo, lakini tayari ushajua, hata yeye umeshajibu. Washakosea. Lakini si ati watu wa shetani. Mpe ni kuonyesha vile Mungu anataka wafanye. 18:4 Ufunuo.
18:4
Si ati ya kwamba watu wa Sunday ni watu wa shetani. Ni watu wa Mungu bado, lakini wamekosea. Na Mungu hajamaliza kufanya kazi yake ya upatanisho.
Kisha nikasikia, samahani, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni
Nikasikia sauti nyingine ikitoka mbinguni ikisema,
ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu.
enyi mpe. Sasa kile ambayo watu wa Sunday wanafaa wafanye ni kutoka huko. Sunday iko na mwenyewe. Mwenye aliweka Sunday anajulikana ni nani na ni nani alimwambia aweke Sunday. Unaona? Sasa huyo ndiye aliwachukua. Sasa Mungu anataka watoke kwake sasa. Kama wewe uko kwake huyo. Sasa Mungu anakuita saa hii. Uko tayari kusikia hiyo sauti ya Mungu utoke? Ama utaikataa? Mambo ni mawili, huwezi kulazimishwa. Wewe ni useme nimekataa ama nimekubali, hivyo tu. Utakubali utoke?
hiyo swali imekuwa ngumu.
Hiyo lazima ujibu. Sababu hauwezi kujibiwa na mtu. Hebu mpe usikie. 21:8 Yeremia.
21:8
Lazima kuwe na yes or no. Hawezi kuwa yes na no kwa pamoja.
inasema, 28:1, 21:8, kitabu ni cha Yeremia.
21:8. Ndio.
Biblia inasema hivi: nawe waambie watu hawa, Bwana asema hivi, tazama naweka mbele yenu njia ya uzima
Nawe waambie watu hawa, Mungu anasema hivi. Naweka mbele yenu njia ya uzima, mpe.
na njia ya mauti.
Njia ni ngapi?
Mawili.
Ndio inakuwa yes na no. Wewe unachagua gani?
Yes.
Yes. Haya, mchungaji, chukua huyo mtu hapo. Karibia mchungaji hapo. Ako wapi? Ndio mchungaji hapo. Mkaribia hapo. Hapo hapo tu saa hii tu. Hebu kabla hajaenda nipe 16 22:16 Matendo.
22:16
Nimwamshe na andiko hapo.
inasema, 22:16, kitabu ni cha Matendo.
Ndio.
Inasema hivi: basi sasa unakawilia nini?
Ndio.
Simama ubatizwe.
Simama basi uende pale kwa mchungaji sasa. Simama, nakugoja ndugu yangu, nakugoja ukipita hapo. Na ngoja uende kwa mchungaji. Mchungaji amekugoja pale, ndio huyo amesimama hapo. Enda tu na miguu yako tu. Hivyo pale ako hapo. Mwingine mwenye swali? Mwingine mwenye swali? Haya, mwingine mwenye swali? Kanisa la Mungu ni moja. Kama hauko ndani ya kanisa la Mungu, uko nje. Lazima tukubaliane, tuweke maneno sawa sawa. Na Biblia ndio itakuwa ya kupima. Kama wewe umequalify, Biblia ndio itasema. Kama wewe uko na kasoro, Biblia itakusema.
Kuna mwingine mwenye swali? Haya, basi karibieni hapa tuombe. Karibieni, karibieni hapa tuombe, kwa sababu naona ya kwamba umeridhika. Njoni, kama wewe umekuwa ukisikiliza mahubiri haya, njoo tuombe. Mungu.
Tumekuwa na mwalimu na ana ujasiri mwingi, na hata nimeona vile mwalimu ameitishwa amefika. Kile tu kinanisikitisha kwa ujasiri huo wote, hata sasa nimeshindwa kuelewa kwa nini tusuie kuenda kwa mada yetu hata siku ya kesho ama siku ya kesho kutwa, kwa sababu niona kwamba una ujasiri, una uwezo, una mfahamu wa andiko, na kwa hivyo ingekuwa ni fursa nzuri ya kusimamisha huyo Mungu wako ambaye namwamini Allah. Na kwa hivyo hata kama leo hatukuzungumzia hivyo, naomba ya kwamba muende mketi chini, mtafakari hilo, pengine mtuletee huyo mjadala, kwa sababu nimeona mna uwezo wa kusimamisha huyo Mungu na huenda pengine mtatusilimisha tuweze kumwabudu Allah. Nataka kumkaribisha mwalimu upande wa Kikristo, na mpatia dakika 20, kisha nitawapatia dakika 20 kwa sababu leo tumeanza mapema na muda upo. Karibu ndugu.
Haya, kwanza nasema ni asante kwa mwenyekiti kwa nafasi. Pili, naanza na salamu kwa ndugu zangu katika imani wa Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Marafiki zangu Waislamu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asante sana. Sasa kwanza, kitu ya kwanza nafikiria kwamba jahazi ya dini ya Kiislamu inaendelea kuzama, ingawa nikana kwamba wameweza kuleta walimu angalau waangalie kama itafufuka, tutaangalia tu bado. Ya pili, nafikiria kwamba jana tulikuwa tumeahidi ya kwamba tutakuwa na mada ya kujadili Mungu wao, lakini wamekuja na wameogopea hiyo mada. Sijui wameogopea nini, sijui hawajajihami maandiko, lakini watatuambia baadaye. Huyo Mungu wenu tunataka kumjua anakaa wapi na ni nani. Sasa hiyo nafikiri nimemalizia. Sasa mimi nafikiri ya kwamba nimemsikiliza mwalimu aliyekuja, lakini amekuja na maneno. Kwanza nataka nimpe salamu 11:2, 11:2 kitabu cha Ayubu. Changamka bwana.
Inasema 11:2, kitabu ni cha Ayubu. Aya, nimefika mwalimu.
Na naomba uende haraka haraka.
Inasema hivi 11:2
Ayubu inasemaje?
inasema, je, huu wingi wa maneno
Ndio. Je, huu wingi wa maneno
usijibiwe
huu wingi wa maneno usijibiwe?
na mtu aliyejaa maneno, je, ahesabiwe kuwa ana haki?
Mwalimu wa Kiislamu ni maneno amejaza. Maneno tu ndio amejaza kwenye hoja zake. Lakini mwalimu alikuwa ametangulia, alikuwa na hoja za msingi. Kwanza, hoja ya kwanza iliuliza kwenye Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas kuna andiko moja Muhammadi amechaguliwa. Dakika 25 hajatoa andiko hiyo, na nikiongea tena wanaanza kuongea. Nafikiria kwamba ni vizuri mnaposikiliza. Sasa kitu kingine ambaye nataka niwaambie wasikilizaji ni kwamba hatukusema ya kwamba Muhammadi hajajiita mtume. Kile ambaye tumesema Muhammadi amejiita mtume na ametumwa na asiye Mungu. Hiyo ndio hoja yetu. Mwenye amemtuma Muhammadi si Mungu. Kwa hivyo Muhammadi ni mtume ndio, lakini si wa Mungu. Hiyo ndio hoja. Na ndio nikasema Qur'ani 4:79. Hebu sikia hoja ya msingi, na kama kuna mwalimu anajiamini wa Kiislamu aje afuje hiyo hoja.
Inasema 4:79 Qur'ani,
Hoja kuja vuja, twende.
wema uliokufikia
Wema uliokufikia
umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Ndio.
Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi
Nipe habari. Hapo ndio kuna hoja yangu. Nasi
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
unaona, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Unaona andiko liko kilia kwamba wale waliomtuma Muhammadi si Mungu. Mungu alikuwa tu wa kuangalia, hakuwa mwenye kutuma. Kwa hivyo tunajua Muhammad ni mtume, lakini si Mungu katuma. Unaona?
Kwa hivyo kututolea andiko Muhammad ni mtume wa Mungu, hiyo tunajua iko nyingi kwenye Qur'ani, lakini sio Mungu anasema Muhammad ni mtume wangu. Hakuna andiko kama hiyo. Alafu akaja akafikiria ati amepona, akaenda kwenye Qur'ani 2:97 kwa tafsiri ya Farsi, anasema ya kwamba aliyemfanyia ushinde Jibril. Naomba unisomee hiyo Qur'ani 2:97 kwa lugha ya Kiarabu. Najua ninasikia kuna watu ambao Waarabu hapa wanasikia, lakini utasoma Kiarabu na utafsiri Kiswahili. Uniambie ushinde itaingia wapi hapo?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Soma.
Qul man kana aduwwan li Jibrila
Kul wale ambao wanajua Kiarabu, man kana adui wa Jibrili
fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillahi.
Soma Kiswahili.
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibrili,
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Kwa hivyo mwenye ambaye ni adui ndiye aliteremsha Qur'an, na kulingana na Ngoge amesema adui ni Mayahudi. Kwa hivyo Mayahudi ndio waliteremsha nini?
Qur'ani.
Unaona, inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Alafu wanakuja kujipiga kifua ya kwamba mimi ni mwalimu. Oh, wacha nisimamisha hoja watu wakujue wewe mwalimu. Usijipige kifua ama ujisifu. Simama hapa, simamisha hoja. Sasa kuna kitu moja ambaye umeanguka mtihani, ukasema ya kwamba makafiri wanamuita Muhammadi ya kwamba yeye alirogwa. Sasa mimi naomba unifungulie hiyo Qur'ani, hiyo hiyo Qur'ani ambayo tulisoma ukurasa hii inaitwa Qur'ani ya Farsi chapa ya 8. Unajua hawa watu ni wanafunzi. Qur'ani wanafikiria ni moja. Hiyo ni ya Farsi chapa ya 8, ukurasa wa 977.
Inasema
haya maneno ambayo ni ya makafiri ni ya urongo ama ni ya kweli? Qur'ani tuambie.
Inasema wanaposema hao madhalimu, nyinyi hamfuati isipokuwa mtu aliyerogwa.
Ndio.
Lakini
naona uende kwenye pointi.
Inasema wanaposema hao madhalimu, nyinyi hamfuati isipokuwa mtu aliyerogwa.
ndio Safi.
Lakini hadithi hizi zinathibitisha madai ya makafiri.
Hebu sikia, hadithi hizi zinathibitisha madai ya makafiri Atakuwa nini?
kuwa kweli. Kuwa kweli.
Unaona, kama ingesema ni uongo hatungekubali hiyo, lakini nasema ni kweli.
Aliathirika na kuongozwa na uchawi.
Unaona, kweli uchawi ulimwadhiri mtume. Hiyo si jambo la kukataa, hata mnajua nyinyi. Labda yeye asifie tu ama adanganye, na mnajua ni kweli aliogwa. Sasa kwa sababu aliogwa, hebu nisaidie hiyo Qur'ani ya Kikuyu. Hiyo Qur'ani ya Kikuyu nafikiri itaweleka vizuri, lakini mimi nitatafsiri. Naomba unisaidie hiyo Qur'ani ya Kikuyu. Hiyo Qur'ani ya Kikuyu 15:7 Qur'ani. Soma.
Nao makiuga ũũ,
Nao makiuga ũũ,
atĩrĩrĩ we waikũrũkĩirie ũrutani ũyũ,
we waikũrũkĩirie ũrutani ũyũ rĩ,
ti itherũ we wĩ mũgũrũki.
Unaona, ti itherũ we wĩ mũgũrũki. Muhammad ni mũgũrũki. Unaona, ti itherũ we ni mwendo wazimu, aliathirika na uchawi. Ndugu zangu, huu ni mtume ambaye mwendo wazimu. Sasa mwendo wazimu tutamfuata tumpeleke wapi? Sasa haya maneno ya makabili yanakuwa uongo ama kweli? 11:35 Qur'ani.
Ndiyo kweli.
Ndiyo kweli.
Wanasema makafiri wa Maka.
Kumbe makafiri wa Maka wanasema nini?
Kweli.
Kweli. Sasa niulize Qur'ani, wale ambao wanafaa kusema Muhammad ni mtume katika mji wa Nyahururu wanakuwa nani? Qur'ani 63:1. Changamka.
Inasema 63:1 Qur'ani.
Inasemaje?
Nimefika hapo mwalimu.
Inasemaje?
Inasema hivi 63:1.
Qur'ani, changamka bwana.
Inasema hivi. Inasema Kinamtukuza Mwenyezi Mungu kila kilichomo mbinguni.
Ndio. ndio 63:1 Qur'ani.
63:1.
Ndio. 63:1.
Inasema 63:1.
Ndio.
Wanapokujia wanafiki
Wanapokujia wanafiki husema
husema tunashuhudia ya kuwa kwa yakini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Unaona, wanafiki ndio wanaambia Muhammad, wewe ni mtume wa Mungu, teremka.
Inaendelea kusema wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Maliza.
Anashuhudia ya kuwa hakika wanafiki
Wanafiki ni Muhammad si mtume wa Mungu, ndugu zangu.
Waongo.
Alafu akakuja akasema hivi, Yesu mada sio Yesu leo, mada ni Muhammad leo. Alafu akakuja akasoma Biblia ya Kikuyu ya kwamba Jesu ri akeinamia ũthiũ wake thĩ, ainama haha haha gĩa rũkũngũ wa Gĩkũyũ, haha etagwo atĩa na Gĩkũyũ? Haha etagwo thithi, hatietagwo ũthiũ, ũthiũ nĩ haha hothe, ũthiũ nĩ haha hothe. Sasa akiwa ũthiũ nĩ haha hothe rĩ, sikiliza, unajua, sikilizeni na kuweni watu ambao wamehitimu. Sasa lazima kama umeangusha hivyo, Yesu alianguka kwa njia gani? Soma ya Kiswahili 26:39, hiyo hiyo alisoma kwa Kikuyu.
26:39
Kiswahili nakwambia alianguka kwa njia gani? Si vile mnaanguka nyinyi, lakini nitawaonyesha nyinyi mkianguka hivyo nini kinaendelea.
inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake.
Ndio 26:39.
Inasema 39, inasema akaendelea mbele kidogo,
Ndio akaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifulifuli.
Hebu sikia, Kiswahili inasema kifurifuri. Enda kwa kamusi uelewe kifurifuri maana yake tumbo chini, mgongo juu. Leta kamusi hapa. Leta kamusi hapa. Kifurifuri, tumbo chini, mgongo juu. Kama unapinga, weka kamusi hapo. Yesu aliokoka flat. Waislamu wanaanguka wanainama hivi, huku kunaangalia juu. Nipe ukweli mwaminifu. Kitabu ya kwanza na ya pili, ukurasa wa 41. Yeye akiinama hivyo. Sasa sikia Waislamu, hii ni hadithi na ni hadithi sahihi, sio fake. Labda Waislamu wenyu wakuwe hawasomi hawa. Kwanza nimeshangaa wakisema ati watu ambao hawajiamini wanasoma vitabu vingi. Kama wewe msomi unajulikana kwa kusoma vitabu, si kitabu kimoja, vitabu. Na ndio naona tunajiamini kwa vitabu, lakini nyinyi mnajiamini kwa kitabu. Elimu yangu kidogo, soma.
Inasema anamjia mmoja wenu shetani
Inasemaje? Anamjia mmoja wenu shetani katika sala.
katika sala, basi anamupuliza.
Anampuliza.
Mwalimu, hapa ni aibu.
Tamka.
Anamupuliza katika matako yake.
Wapi? Kumbe Waislamu wakiinama, shetani naye ni kufanyaje? Kupulizwa tu huko, ndio mnaenda kupulizwa huko. Alafu naomba unipe hiyo buruguru maramu hiyo. Buruguru maramu hiyo. Alipita hiyo, yeye ndiye aliomba hiyo vitu. Na ninawagoja, hapa kitaeleweka vile hujaiona. Usifikirie hapa kuna kitu naweza kumtishia sisi. Mwalimu wangu, naomba unipe hiyo buruguru maramu hiyo, ukurasa wa 43, hadithi ya 34.
Niko
Huyu shetani ambaye Waislamu wanamdai ati oh, shetani tukinge. Shetani utamkingaje wewe na ndugu yako? Soma sikia.
Abu Huraira radhiallahu anhu amesumulia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mmoja wenu anapoamka kutoka usingizini, basi aisafishe pua yake mara tatu.
Abu Huraira amesimuliaje? Amesemaje? Mmoja wenu Waislamu. Ehe. Ndio. Twende.
Kwa hakika, kwa hakika shetani
Kwa hakika. Maliza. Ati nani?
analala katika tundu za pua yake
Kumbe Waislamu mapua yao ni godoro la nani?
ya shetani.
Shetani analala kwa mapua yenu. Hiyo ni kitabu yenu, vuteni. Kujeni mseme oh, matusi, matusi, kitabu yenu niliandika mimi. Mimi niliandika hii vitabu yenu hii. Ni vitabu sahihi ya Waislamu. Kama mnapiga semeni vitabu imewatusi, sio mimi. Sawa eh? Hiyo nafikiri ya kwamba hey, weka hiyo kitabu hapo, wekea hapo bana. Mwalimu hey.
Niko
Sasa tunaendelea kumwangalia mtume. Huyu mtume Muhammad tunaendelea kudai si mtume wa Mungu kwa hoja, si kumuonea. Kwanza tunakubali ndani ya Qur'ani maandiko yako ambayo mtume mwenyewe anajisemea mimi ni mtume wa Mungu. Na kuna maandiko anasemewa, lakini hakuna andiko Mungu anasema wewe Muhammad nimekuchagua kuwa mtume. Andiko kama hilo halipo, na kama litapatikana mimi Dashe na kuwa Muislamu leo. Mimi Dashe. Lipatikane andiko kama hiyo kwenye Qur'ani. Mwalimu wangu, sasa sifa ambazo zinafanya tumkatae Muhammad ni sifa ambazo yeye mwenyewe alifanya. Weka, hebu naomba umpe huyo kitabu hiyo kinaitwa Sahih Bukhari juzuu ya 5. Juzuu ya 5 ukurasa wa 152 hadithi ya 272. Elias, ingia hapo usome hiyo andiko hiyo.
Ukurasa
Ukurasa wa 152.
Huyu Mtume Muhammad tunaangalia sifa zake ni za kiutume wa Mungu ama huyu jamaa si mtume wa Mungu. Na tunasimama kidete, Muhammad si mtume wa Mungu abadan. Soma hadithi hiyo tusikie.
Narrated Aisha,
Related Aisha,
the Prophet SAW engaged me
Muhammad alimuingilia Aisha
when I was a girl of 6 years.
6 ngapi?
6 years.
Muhammad akaingilia mtoto wa miaka ngapi?
Sita.
Yaani leo hii mtu aingilie mtoto wa miaka 6 uniambie mtume? Huyo anafaa kuwa ndani amefungwa. Sasa piga ile, wanasema engage, piga ile prada hiyo ingine, mnafikiri mnapona?
Narrated Hashim's father. Narrated Hashim's father. Khadija died 3 years before the Prophet departed to Medina.
Maliza. Twende.
He stayed there for 2 years also, and then he married Aisha when she was a girl of 6 years of age.
Maliza. Ati akafanyaje?
Alimuoa Aisha akiwa na miaka 6.
Kwa hivyo mke wa Muhammad ana miaka ngapi?
6.
Alafu Muhammad ameoa mtoto anaenda kusema banta banta, na ni mke wa Muhammad. Bure kabisa, hapo hakuna mtume wa Mungu hapo. Mwalimu wangu, hizi dakika 5 ingia kwenye Mayunga sasa.
Niko
Tumwangalie Muhammad. Wewe kama ungekuwa, hebu nipe ukurasa wa 187. Mtume ambaye tunadaiwa ya kwamba ni mtume wa Mungu, sikia yale yaliyompata. Huyo Mungu alikuwa amelala.
inasema ukurasa inasema hivi,
Ndio.
mtume
Ndio.
inasema hivi, waandishi wa Kiislamu wanasema kuwa
Waandishi wa Kiislamu wanasema kuwa
waliohusika kumnywesha dawa hiyo
waliohusika kumwenyesha dawa hiyo
kwa nguvu ni Aisha na Hafsa wakeze Mtume, na kwamba dawa hiyo ni sumu.
ni Aisha na Hafsa. Maliza. Ni nini? Unataka kuniambia nabii wa Mungu apewe sumu? Apewe sumu ati nabii wa Mungu? Huu si nabii wa Mungu. Na ndio unaona katika ulimwengu huu hakuna kitu Muhammad amewahi fanya. Leteni mtu ambaye Muhammad alienda kwake akaombewa na Muhammad akapona, ama Muhammad akaomba yeye akapona. Leteni andiko moja leo lipatikane kama hiyo. Sifa za kiutume Muhammad hana, hawezi pata na mpako wa kupata haupo. Mwalimu wangu, naomba unipe 23 23 ya kitabu kinaitwa Hesabu.
Niko inasema
Manabii wa Mungu hawezi ukawaroga. Manabii wa Mungu hawezi ukawapa sumu. Bwana Muhammad aliathirika na uchawi. Kama ni nabii wa Mungu, changamka.
23:23, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Hakika hapana uchawi juu ya nini? Kumbe Yakobo hawezi kuathirika na uchawi kwa sababu ni nabii wa Mungu, lakini Muhammad aliathirika na uchawi kwa sababu yeye sio nabii wa Mungu. Andiko moja naomba hivi, mwalimu, naomba unipe 78:70 kitabu cha Zaburi.
Niko 78:70
Sisi tunamkubali Daudi, tunamkubali Musa, tunakubali Ibrahimu, tunakubali Adam, lakini Muhammad tunamkataa. Kwa nini?
inasema 78:70, kitabu ni cha Zaburi.
Soma. Hey, changamka.
Nimefika mwalimu, inasema hivi,
Inasemaje?
akamchagua Daudi.
Akamchagua nani?
Daudi
Kumbe tunamkubali Daudi kwa sababu amefanyaje?
amechaguliwa na Mungu.
Amechaguliwa na nani? Andiko moja lipatikane leo, kunyeshe mvua ya kokoto hapa Nyahururu. Muhammad amechaguliwa na Mungu, ipatikane moja hivi. Muhammad sio mtume wa Mungu, alitumwa na nani? Qur'ani ya Mayunga ukurasa wa 1422. Mwenye alimtuma Muhammad anajulikana kwa jina, anaitwaje? Harakisha haraka haraka. Na hiyo ndio mada. Mada sio Yesu, mada sio Paulo, mada ni Muhammad, ni mtume wa Mungu. Leteni hoja kama mnajiamini. Kama mnajiamini, dakika hizo mbili zinatosha kuwabatiza hawa walimu wako wametoka kidogo.
Inasema
Hey! Shetani, hey!
shetani akamnongonezea matamko fulani.
Kama nyinyi wanaume, kama nyinyi wasomi, kuja fuja hiyo. Useme shetani hakuongea na Muhammad.
Na akafikiria ni wahai.
Na msiende, unajua jana niliona mmeona kumeumana mkaanza safari. Msiende. Leo mkauke hapa mpaka jioni. Muhammad mdozi wake amejulikana leo, anaitwaje?
Shetani, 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 shetani.
Ate nani? Ate nani? Ate nani? Namalizia hapo, Muhammad ni mtume wa huyo.
Asante mwalimu. Mshale umerushwa, umejibiwa. Na sasa nataka kumkaribisha Okay, sasa tunaendelea sawa sawa. Neno limesomwa kutoka kwa our two authorities, Biblia pia Quran. Muhammad kweli ni mtume wa Mungu. Hapo ndipo tuko. Tudumu katika mada yetu. Dakika 20 ni zako mwalimu, kuanzia sasa.
Shukran. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naambia watu tena lazima kutega sikio. Hatuko hapa kufurahisha watu, tuko hapa kuongea ukweli. Kitu ya kwanza, afadhali yule wa kwanza kidogo alikuwa kidogo anaeleweka. Huyu wa pili amemalizia kwamba Muhammad alinongonezwa na nani? Na shetani. Akasema Muhammad ni mtume wa nani? Wa shetani. 4:1 kitabu cha Mathayo. Sikiza naye mtume mwingine wa shetani ni nani? 4:1 Mathayo. Yaani watu wako mbali sana. 4:1. Sikiza. Sasa huyu sio kunongonezwa, huyu alibebwa na shetani. Sikiza sasa.
4:1 Mathayo anasema,
Watu kufundisha ni shida.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani Ili ajaribiwe na Ibilisi.
Kisha Yesu kufanya nini? Kumbe Yesu alienda kufanywaje?
Kujaribiwa.
Na ukiongea na shetani, wewe ni mtume wa nani?
Wa shetani.
Basi ndio huyu mwingine. Unajua watu waache kucheza na maneno ya Mungu. Hii sio maneno ya mzaha. Alafu msikizeni vizuri. Yeye anataja shetani. Shetani Waislamu wakisujudu, shetani anawapuliza wapi? Nyuma.
Makalio.
Makalio. Lakini huyu shetani jina yake nani anayepuliza watu nyuma? 16:23 Mathayo. Ndio huyo. Ndio shida hiyo yote iko hapo. Kumbe Yesu alimjua. Sikiza, Yesu pia alipulizwa akasemaje?
16:23.
Msikie huyo shetani ni nani?
Akageuka.
Yesu akageuka
akamwambia Petro, nenda nyuma yangu.
Petro, Makalio iko wapi?
Iko nyuma.
Ndio akapulize. Takbir Waislamu. Unajua wewe ukienda kwa mafundisho haya, we are professional on that. Lakini kama mnataka watu wa kufundisha watu, sio matusi. Fundisheni. Kama wewe unataka shetani anayepuliza, Yesu anamwambia nenda nyuma, maana huko ndio kuna makalio.
Ndio maana
Basi huyu ndio anapuliza watu. Na kama sio huyu, tupatie jina ya mwenye anapuliza shetani. Najua hawa ndugu zetu, mimi nilikuwa nadhani sasa ataingia afundishe vizuri, alafu nini nauliza Agikuyu tutikahenanie Biblia Agikuyu tathomera haha ukauthomere 26:39 ati ũthiũ ti ũyũ. Ai, kwani Kikuyu tulienda shule tukafanyaje? Hebu sikiza, amesoma yeye mwenyewe. Hebu nisome. Alafu ako vizuri, akasoma Qur'ani ya Kikuyu, akasema ate marauga wewe mogoroki. Akina nani wanaosema wewe mogoroki? Andũ arĩa matetĩkĩtie. Takbir Waislamu. Wale watu ambao hawaamini ndio wanasema Muhammad ni mwenda wazimu. Na hao hao watu ambao hawaamini walisema Yesu ni mlevi. 11:20 nitakupatia, usiwe na wasiwasi, kwa sababu ni watu wanatukana manabii hawaamini. Walisema Yesu ni mlevi na ni mlevi, walimtukana hata Yesu. Sasa wewe usije ukanini mzaha watu wacheke. Soma hiyo ya Kikuyu alafu uende pole pole, hakuna mambo ya kupeleka hivi maandiko yako hapa. Kuna wazee wa Kikuyu watatuambia tumekosea.
Ĩrauga atĩrĩ, agĩthiathia hanini,
Agĩthiathia hanini,
agĩturumithia ũthiũ wake.
Tinda ũthiũ, Agĩturumithia ũyũ nĩguo ũthiũ na ũturumithagio ũũ Ũguo agĩturumithia ũthiũ thĩ.
Gũtirĩ ũhoro wa ndaha. Haha hatirĩ nda.
Sasa yeye anasema ati hiki kumbe sijui amesema imeharibika ama nini, iko wazi. Yesu agĩthiathia mbere agĩturumithia ũthiũ thĩ, tinda. Hey, Ũrĩa tũtiaciarĩtwo Gĩkũyũ, tũgĩthoma Gĩkũyũ thukuru.
Ngwĩciria aciarirwo Nairobi taũni.
Hebu nisomee hiyo ya Kiingereza basi, Mawembe 26:39. Wale wanasikia Kiingereza, tusijaribu kwenda hivi, twende direct. Hapa kweli nadhani Abubakar Koech Tingisa, mtu wa kutoka nini, mtu wa sehemu ya Kipsigis hapa nini, huyu ulikuwa anapata shida sana. Kama hii ndio ilikuwa hali ya hawa, basi ulikuwa banake wewe unawapeleka kisomi, sasa hao walikuwa wanakupeleka hivi, lakini mimi naenda vyenye wanaenda. Ukiingia mtaro naingia mtaro, mimi sipelekani vyenye wewe. Najua wewe unawapelekanga kisomi, mimi ukiingia mtaro naingia, ukitoka natoka. Safiri ya Kiingereza inasemaje? 26:39, watu wajue ukweli.
Inasema, going a little farther,
Sikiza hata Kiingereza, Jesus going a little farther,
he fell with his face to the ground
he fell with his face to the ground.
and prayed.
Namna takbir Waislamu. Sasa wewe unasema ati alijirusha hivi, kwani alikuwa anaogelea? Baba, huyu shetani anamtaja sana. Unajua nyinyi hamjajua kwa nini anataja shetani. Nyinyi hamna habari. Kwa nini hata Qur'ani somi unavuta hiyo mayunga lete shetani alifanyaje? Kwa sababu hujajua. Ndio mwalimu wake. 1:20 Timotheo, sikiza. Najua ukiguza na mimi naguza tu. Alafu nakuja sasa kwa mafundisho. 1:20 Timotheo. Sikiza.
1:20 Timotheo inasema
Wewe ukishinda Paulo alikuwa anakupeleka kwa kina nani?
1:20 inasema katika hao
Timotheo. Paulo anasema katika hao, bi maana Paulo kuna watu fulani na anawataja kwa jina.
wamo Himenayo
Usimweke hapo, asije wamo Himenayo na Iskanda.
na Iskanda
Sikiza Paulo anasema kuna Himenayo na Iskanda.
ambao mimi
Ambao mimi
Paulo nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
afanyaje? Wasifanyaje? Sasa mwalimu wako akiwa shetani, si unapenda shetani? Takbir Waislamu. Ndio kila wakati shetani shetani, kwa sababu ndio mwalimu. Paulo anasema mimi mtu akinishinda nampatia shetani ili shetani amfundishe. Tangu lini shetani akakufundisha usimtukane Mungu? Usia elio. Uti hende shetani angekuruta ndukarume Ngai. Kama yeye amelaaniwa hawezi tena kukataza usimtukane Mungu. Hii tusije tukadanganyana. 48:29 Qur'an. Tena ndugu yetu mzuri anasema Muhammad ni mtume, nimekubali, lakini sio mtume wa Mungu. Sikiza vizuri Qur'an 48:29.
48:29 Quran, bismillahir rahmanir rahim.
Najua nikikaa pale mimi nilikuwa nasikiza hoja zije ambao sasa nitetemeke wapi? Bado hoja ndio nasubiri hizo hoja. 48:29 Qur'an
Inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad Sasa ndio hiyo takbir Waislamu. Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa kama unatafuta ingine basi ndio hiyo hii isakauka. Muhammad ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu.
Hakuna mambo sijui unaenda huku, unakimbia huku, unakimbia huku. Hoja hey, wallahi leo nimefurahi sana. Wale vijana wengine kidogo walikuwa Qur'ani 2:97. Allahu Akbar. Na kweli Waislamu hapa mlikuwa na kazi.
2:97 Quran
Kama hii ndio nini? Mlikuwa na nini?
inasema bismillahir rahmanir rahim.
Alafu hapa wapi Muhammad kachaguliwa? Lete katika maswali, ndio tunaisubiri. Wewe lete, utaona vitu. Wewe lete tu kwa maswali. Hapa ni mjadala, tunaingia mkumbi wa maswali. Wewe lete hiyo swali. Tuko hapa. Walimu wamejaa hapa. Mimi mwanafunzi, walimu akisimama ndo utajionea. Safiri.
Inasema sema anayemfanyia ushinde Jibril, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
asiwapelekee Mayahudi
Kwanza Mayahudi wanajua utume ni kwao peke yake. Sasa walipoona utume umepelekwa mahali ingine wakawa wanakasirika. Malizia aya, ni bure.
ni bure, hana kosa Jibrili.
Hana kosa Jibril, kwa sababu Jibril anafuata amri ya Mwenyezi Mungu.
Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani
Ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako.
moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Takbir Waislamu. Tena kwa idhini ya Allah. Hawezi peleka hivi hivi mpaka idhini itoke kwa Mwenyezi Mungu. Alafu acha tuongee mambo fair.
Kama mtu ajui historia anyamaze. Asema Muhammad ameengage. Kuengage sio kuingilia, my friend. Kuengage yani amemposa. Huyu hajui. Zamani maana nimeona ni mtu wa kutoka kwetu, acha nimpatie tu wala msione. Na wazee wako hapa. Zamani Wakikuyu walikuwa wakienda ku mathi ya gotaha, mathi makahurana magataha gukabi makarehe indo. Wakati wameenda, wazee walikuwa wanaenda wanaposa msichana, wanamuweka, wanamposea kijana yao. Hii desturi za zamani, wazee wako hapa. Wewe umetoka huko kupigana, ukija unaambiwa tulikuposea, huyu ndio mke wako, la hata hujamuingilia. Na wewe labda umekaa huko porini miaka 10 na kitu, na aliposwa akiwa labda miaka 10, sasa kuwa mtu mkubwa ukikuja. Takbiri Waislamu.
Allahu.
Najua kuna kuelewa, na ukiongea kwa manabii usiongee kwa lugha nini, manabii wa Mwenyezi Mungu, tusiende hivyo. Maana tukiingia kwa Biblia kuna mambo ambayo hata hatuwezi soma hapa mbele ya watu. Wengine tu tunazuia zuia kwa sababu tumekuja, lengo na makusudi ni kufundisha. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hatuabudu Muhammad. Muhammad alikuwa akimwabudu Mungu, na Muhammad tena watu walikuwa wanamkataa 13:43. Na lau hii Qur'an hii aya hatungepata watu kama hawa, basi Qur'an tungesema sio ya kweli. Lakini aya inasemaje? 13:43.
Na wanasema waliokufuru,
Wanasema waliokufuru lazima wapatikane, wakikosekana basi Qur'ani itakuwa sio ya kweli. Wanasemaje watu waliokufuru?
wewe si mtume.
Si wako, si wamesema? Si walikuwa hapa?
Naam.
Bi maana Qur'ani ni tik. Malizia takbiru Islam.
Allahu.
Lazima wapatikane ndio Qur'ani iwe tik. Lau wangekosekana basi tungeenda kutafuta Saudi Arabia, nani hawa wanasema hivi, hatujawaona.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu.
Kumbe shahidi wa Muhammad ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi na hao mabwana.
Baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
Sasa Waislamu tushajua matatizo, hawana elimu ya kitabu. Takbir Waislamu.
Allahu.
Maana Qur'ani imeweka, ukiona mtu ambaye anasema Muhammad si mtume, hana elimu ya kitabu. Kitabu gani?
Kila aliyeisoma Taurati iliyo sahihi,
Umeiona Taurati hapa kweli?
hapa sijaona, na Injili iliyo sahihi, bila shaka ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Malizia. Takbir Waislamu. Hawana vitabu. Hawana. Lao wangekuwa nazo basi wangepataje? Wangepata ujumbe. Ndio wanataabika kwa sababu wao wako na kitabu cha Biblia, sio Taurati wala sio Injili sahihi. Lao wangepata hiyo basi ingelikuwa wamefaulu. Dakika zimwe. Sasa nataka niingie katika masuala muhimu. Muhammad wakati amekuja katika ardhi, kuna jambo ambalo anachukiwa nalo sana na watu. Ndio unasikia watu wakisema wewe sio mtume. Kwa nini? Kwa sababu kuna masuala fulani alifundisha 18:4 Qur'an. Lazima tuguze. Si ni Muhammad, Qur'an ya Muhammad. Sikiza habari baba.
18:4 Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Watu wa nje tuwe na utulivu tu.
18:4 inasema, na kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Na kiwaonye wale wanaosema Kumbe Muhammad wakati alikuja okire kwira andu Ngai ndarĩ mwana. Na zamani ukisema hivyo, ukisema Mungu hana mtoto, ulikuwa unauawa na Warumi. Warumi walikuwa wanaua kila mtu anasema Mungu hana mtoto, kwa sababu Warumi walikuwa na miungu yao mitatu. Walikuwa na Mungu Baba, walikuwa na Mungu Mama na walikuwa na Mungu Mtoto. Lakini wakati walileta imani wakaondoa Mungu Mama, lakini kwa Biblia wakasahau andiko linasema kuna Mungu Mama. Mtu akikataa nampa. Walisahau kuondoa. Ilikuwa ni imani ya Warumi. Na watu waliomalizwa, waliouawa kwa sababu wamesema Mungu hana mtoto, alikuwa ni mmoja, ni Stefano. Stefano aliuawa kwa sababu alisema Yesu sio mtoto wa Mungu, akamalizwa kwa sababu ilikuwa ni imani ya Warumi. 7:55 Matendo ya Mitume.
Saba.
Ndio unaona watu wanasema Muhammad si mtume kwa sababu Muhammad alikuja na imani iliyokuwa mpaka na wazee wetu wa zamani. Wazee wetu walikuwa wanasema Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa. Ndio imani ya wazee wetu wa zamani.
Lakini ilipokuja wakatolewa wakaingizwa huku. 7:55. Sikiza Stefano alifanywa kitu gani?
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Sikiza, Stefano amejaa Roho Mtakatifu.
akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Na
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa
Na moro wa mudu, na moro wa mudu.
Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Wakati watu walipoambiwa Yesu ni mwana wa Adamu na Stefano ameonyesha na Roho Mtakatifu, sikiza kitu alifanyiwa.
Wakapiga kelele kwa sauti kuu,
Walipiga kelele kwa sababu imani ya Warumi lazima waseme Mungu ana mtoto. Malizia.
wakiziba masikio yao,
Wakaziba masikio. Leo msizibe masikio. Wale waliziba. Wakaziba masikio yao wasisikie Mungu hana mtoto.
wakamrukia kwa nia moja,
Wakamrukia kwa nia moja.
wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe.
Wakafanyaje? Basi ndio ilikuwa wanafanyiwa. Ndio unaona watu wanakasirika tukisema Muhammad Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu amekuja kufundisha mafundisho gani? Lazima tuangalie mpaka mafundisho. Je, alipingana na manabii wengine? Hajapingana. Manabii wengine walikuwa wamefundisha vizuri sana, walikuwa wamefundisha mambo ambayo yanahusiana Mungu ni mmoja, hana mtoto. Muhammad alikuja akafuata hiyo hiyo utaratibu. Alikuwa akiabudu anapeleka uso chini, manabii wengine wakiabudu wanapeleka uso chini dakika nyingi. Natamba hapa vizuri, lazima watu leo wajue kabisa. Na Muhammad wakati alikuja 112 anza moja, sikiza ujumbe wake. Sikizeni ujumbe wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No tena twithukuru tweragwo ati aithĩramu mahoyaga Muhammad, gũtirĩ mũndũ ũhoyaga Muhammad, tũhoyaga Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, Ngai ũtaciaraga na Ngai ũtaciarirwo na Ngai ũtonekaga, Mungu ambaye hajazaa wala hajazaliwa wala huyo Mungu haonekani, huyo ndio tunaabudu. Hatuabudu Muhammad. Muhammad nabii wa Mungu, Yesu nabii wa Mungu, Musa nabii wa Mungu. Sisi tunaabudu Mungu mmoja peke yake na tunafuata sheria za Mungu peke yake, hatufuati sheria za binadamu. Leo hapa mtu anapatikana ameiba simu shilingi 1000, watu wanampiga hapa na wanaleta tairi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Uislamu ni haramu kupiga mtu mwizi, kuna sheria zake zimewekwa. Yaani Uislamu imeweka sheria kila mahali. Si ati wewe poleni wanadada, si ati wewe unaambiwa ati uhikie mutumia umwe na gutire muthuri wa mutumia umwe, uguo ni tuwaine athuri ithuĩ, ama sivyo? Kuna mwanaume wa bibi moja kweli? Hii tunajuana. Hata watu wakifa si tunaonanga wanaletwa, si tunajuana. Sasa wewe unawekewa sheria usioe bibi wawili, afadhali uoe moja uwe na mpango wa kando. Siku hizi wanaita mtu sponsor, sijui una sponsor nini? Ni sheria ngumu. Unaona, dakika ziko mimi namalizia. Safiri wewe, naguza vitu kuweka vizuri.
Inasema bismillahirrahmanirrahim.
Na angalia wazee wetu wa zamani, ukiwa na uwezo walikuwa wanaongeza, hawako wanawekewa sheria ngumu.
Sema naam,
Unaongeza ukiwa na uwezo, sio lazima ukiwa na uwezo, lakini unawekea watu sheria ngumu mpaka wanaenda kufanya mambo mengine sio vizuri.
kweli
Ukimwi inakuwa ndio imezidi, sio vizuri.
hatari.
Tuweni na uadilifu. Ona we muthuri wakwa ngikwira niĩ ndĩ na indo rĩ, na ndĩrenda kũrehe mũtumia ũngĩ rĩ, na etagwo ng'ania wa ng'ania, hena thĩna ũrĩkũ? Gũkĩra agathiĩ agakoma na atumia angĩ na kũu akũrehere mũrimũ nyũmba. Koguo ũrenda ũreherwo mũrimũ akwĩrage no wewe wika. Tuacheni, tusemeni mambo mengine kweli, reality. Hii sio desturi hata ya Afrika. Hii ni wazungu wametuletea. Mzungu ndiye anaoa mke mmoja, na ndio unaona hata Kenya tumeanza wanaume tusemeni kweli. Soma baba, malizie.
Inasema bismillahirrahmanirrahim.
Chacha.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati amekuja anasema Mungu ni mmoja peke yake.
Mwenyezi Mungu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa, hakuzaliwa, hana yeyote anayefanana naye.
Wala 758 Qur'ani. Nimalizie baba. Maana hapa nimeona raha tu, vitabu vingine ni dakika moja. Dakika mbili.
758. Inshallah tutasoma.
758 Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam baba.
Sema
Unajua mimi nataka kuambia tu watu ile ukweli. Unajua nimeona kuna mambo mengine siwezi zungumzia. Nafuata fuata naacha tu.
Sema ewe Nabii Muhammad,
Ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Enyi watu,
Hapa kuna mtu ambaye sio mtu. Enyi watu, hakika
hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Takbiri Waislamu. Na ndio naona Uislamu ndio dini peke yake haina mambo ya ukabila. Ukiingia msikitini, uwe governor, uwe president, lazima unatoa viatu, unakaa pale kwa line. Ukikaa pale watu wote wanapeleka uso chini. Hauwezi kuja utolewe mbele ati rais amekuja awe mbele ama nani. Watu wote wakiingia kwa nyumba ya Mungu wako same. Ukifa ukiwa Muislamu unazikwa na kitambaa, sio mambo unapelekea watu ati mtu akifa ndio unamletea suti. Kwa nini usimletee akiwa hai? Ũgĩkorwo no mwendete. Athuri aitũ matũraga na thĩna gũkũ gĩcagi, monage andũ mekĩrĩte thuti, mũndũ akua nĩguo mũrũguo arakũgũrĩra thuti na ndakũrehere rĩu wĩ muoyo, ũgĩkorwo nĩ akwendete arakũrehera wĩ mũkuũ gũteithie nakĩ? Tu Waislamu tuambie hawa ile mambo iliyoko. Mtu anakuletea suti ukiwa maiti kusaidia nini? Akuletea ukiwa hai uvae ndio ufurahi.
Ndio ung'are nayo.
Tuacheni hii mambo, tuambie hawa watu Uislamu ni nuru. Tokeni katika huko, njooni katika Uislamu. Dakika najua moja 6:126 Qur'an. Nasubiri akisimama tu nampa mimi sina 6:126 Qur'an.
6:26 Qur'an, bismillahirrahmanirrahim.
Tuheage andũ wĩra mũingĩ, ũkagũraga ithandũkũ rĩa 500,000 na mũndũ rĩrĩa arĩ muoyo ndũrĩ woka ona kũmuona ona rita ona rĩmwe. Ũkage na ngari ũkaiyũragia mũciĩ na rĩrĩa mũndũ e muoyo ndũngĩmũteithia. Hiyo sio Uislamu. Uislamu saidia mtu akiwa hai, akifa anazikwa siku hiyo hiyo. Pana mambo ya kupeleka mochari unagharamikia pesa mingi. 6:126 Qur'an.
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na hii dini ya Uislamu basi karibu kwa Uislamu.
Asante sana. Asante sana mwalimu. Tunaingia katika kipindi cha Lala Salama. Mada ni moja. Dakika mbili. Okay, sasa tunaenda wakati wa maswali, na maswali ikiwezekana. Sasa tunamaliza. Sasa tunataka kuingia kwa maswali, na tafadhali mada ni kama Muhammad ni mtume wa Mungu. Tumesikia pande zote mbili. Aliye na masikio na asikie, aliye na macho atazame, uamuzi ni wako. Na ni kweli siku ya kiyama kama kuna mtu atapotea, hatakuwa na kisingizio ya kwamba sikupata fursa ya kusikiza neno. Na ndio sababu Mungu ameandaa kikao kama hiki bila ubaguzi wa Kristo kwa Waislamu. Ikiwa njia wa Kristo ndio njia ya uzima, Muislamu awe atapotea, hatasema kwamba ni kwa sababu sikupata fursa ya kusikiza neno. Nawapa nafasi ya maswali, dakika mbili kwa swali, kisha napatia mwalimu apate nafasi ya kujibu dakika 5. Kwanza nauliza kana kwamba kwa wasikilizaji, kabla nielekee kwa walimu, wasikilizaji upande wa Kikristo, kuna ambaye anaweza kutoa swali kuhusu yale ambayo yamenenwa hapa? Oh, leo ni Muislamu anaanza. Oh, sorry. Asante kwa kurekebishwa hapo. Upande wa Waislamu kuna msikilizaji ambaye ana swali. Nampatia dakika 2 atoe swali, akiuliza upande wa Kristo, wa Kikristo wanajibu dakika 5. Ikiridhika tunaendelea, usiporidhika nampatia Waislamu dakika 5 ya kureact. Kuna yeyote aliye na swali? Pande huu, pande ule, kwa wasikilizaji wameridhika. Kana kwamba hakuna, basi nampatia mwalimu mmoja kati ya walimu aweze kuuliza swali kuhusu yale ambayo tumenena hapa. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu bora kimya jamani. Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Waislamu raha si raha. Sasa huyu bwana sitapenda kumsumbua sana. Tuulize Biblia. Biblia, unajua Muhammad ni mtume wa Mungu, alafu nimuulize kama hayo maneno ni kweli. Kitabu cha Biblia ukurasa wa 22 16, yani page 2, page 22 16. Tuangalie kama ni kweli ama si kweli.
2216 inasema Uislamu, neno la Kiarabu,
Uislamu. Sasa wacha yeye ni msomi mdogo, msomi mwandishi wa kitabu cha Biblia anasema Uislamu, teremka.
neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Neno la Kiarabu. Ndio.
Imani ya kidini ya Waislamu
Imani ya kidini ya Waislamu.
inayojumuisha imani katika Allah, tazama Elohim, kwamba ni Mungu pekee.
Imani katika Allah. Tazama Elohim. Teremka.
Uislamu ni dini iliyoenea duniani
Uislamu ni dini iliyoenea duniani iliyoanzishwa
iliyoanzishwa na mtume na nabii wa Kiarabu Muhammad.
Waislamu takbir. Biblia imesema ya kwamba Muhammad ni nani? Mtume. Sasa nipatie, sikiza wewe cheka tu unapocheka. Nipatie andiko moja katika Biblia ama katika Qur'ani inayosema Muhammad si mtume wa Mungu. Waislamu, mmesikia swali langu? Asikuje pa nataka andiko moja tu unanibatiza leo katika Biblia ama katika Qur'ani inayosema Muhammad si mtume wa Mungu. Na hiyo andiko na kukujia baadaye, teremka tu.
Asante mwalimu kuja swali. Kuna andiko lote kuanzia mwanzo katika Biblia inayosema Muhammad si mtume? Nimepata. Si mtume, hata yeye amesikia. Dakika za kusirisha tafadhali. Umeshaweka, ameshasikia.
Haya, kwanza Wakristo, Bwana asifiwe. Yaani kazi yetu inaendelea kuwa rahisi tunavyoendelea. Andiko limetolewa na amelikubali ya kwamba dini ya Uislamu ilianzishwa na nani?
Na Muhammadi
Na juzi walituambia ni dini ya nani?
ilianzishwa na Mungu na Muhammadi.
Na kumbe ilianzishwa na nani? Shidwe. Alafu akauliza swali, hii nakupa cash bila deni, hii ni 79 Qur'ani. Hiyo hata siwezi kushinda nikiangalia.
Inasema
Muhammad hawezi kuwa nabii wa Mungu, alafu ndio nikuja kwa mwenzako huyu jamaa. Tuende vitu haraka.
479 Qur'ani, wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Maliza. Ndio. Maliza.
Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi
Nipe habari. Hebu sikia nasi.
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Kumbe kuna wale walifanyaje?
Waliyemtuma si Mungu, si mtume wa Mungu,
Kumbe si nani? Kumbe Muhammad si mtume wa nani? Na ameuliza wapi andiko Muhammad si mtume wa nani?
wa Mungu ya Qur'ani.
Na limepatikana ndani ya nini? Kifo cha mende miguu juu. Sasa nipe hiyo Buruguru Malam sasa. Hawa mama, wa mama nawaambia muachane na Muhammad leo. Kwa sababu gani? Sikia Muhammad vile anafanya. Nipe ukurasa wa 105, sikia hiyo.
Inasema Abu Dharri radhiallahu anhu amesumulia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, sala ya mtu Muislamu inakatwa na vitu hivi inapokuwa mbele yake.
Wamama wa Kiislamu sikieni. Maliza. Ndio. Sala ya mtu Muislamu nini?
Hakuna kitu mfano wa mwisho wa mnyama katika unene, mwanamke, punda na umbwa mweusi.
Maliza. Mwanamke, punda. Kumbe mwanamke na umbwa ni kitu moja.
Kitu kimoja.
Nani amesema?
Muhammadi.
Tokeni kwa Muhammad wanawake, hiyo kitu achana nayo. Ndio hiyo, mimi niliandika hiyo. Niliandika hiyo. Hasira hapa. Mwalimu wangu 7:9 Mhubiri, naona kuna mtu anakasirika hapa.
Niko 7:9
Kuja soma hapo, funja hiyo. Kama wewe kidume kweli, funja hiyo. Soma 7:9.
inasema 7:9, kitabu ni cha Mhubiri.
Hiyo ni maneno ya Muhammad mtume ambaye si wa Mungu.
Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu.
Kumbe Abubakar ni kifua yake kimekaa nini?
Mpumbavu.
Usikasirike. Alafu mwalimu huyu wenu simumwambie hivi, mada ya leo tunazungumzia Muhammad. Ukitaka mada ya wake wengi kesho, ukitaka dini kesho, ukitaka mwana chagua mada. Leo tunazungumzia Muhammad ni mtume wa Mungu. Kesho chagua mada. Kwa mfano kama saa hii amesema waoe wako wengi. Qur'ani, hawa watu wanaoa wake wengi ama mmoja? Ine tatu Qur'ani.
Inasema pendekezo hapa Qur'ani.
Changamka. Hiyo ni kitabu gani? Maliza.
Pendekezo hapa ni kuoa mke umoja.
Kumbe waoe nani?
Mke umoja.
Na wanasema waoe nani?
Wa
Walimu wacha wasungumzie mada. Kama tunataka dini tuweke kesho, mwana kesho kutwa, wake wengi kesho hiyo ingine. Tuko hapa hii wiki yote, kila siku mada. Unasikia sasa vile hiyo kelele? Si mimi nilisema wachaneni na Muhammad kama hamtaki kusikia ikisomwa. Mwalimu, Muhammad ni mtume wa nani?
Niko
Qur'ani 2:97.
sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani
Sema. Nini? Kumbe mwenye alimpea Muhammad Qur'ani ni adui wa nani?
wa Jibril.
Adui wa Jibril ni nani? 2:36 Qur'ani.
Hakika shetani yule ibilisi adui yao shetani ibilisi maluoni Qur'ani.
Kumbe adui wa malaika ni nani? Na ndiye alimpea Muhammad nini? Ndio unaona analala mapua ya Waislamu tena anawapuliza msikitini. Mwenyekiti.
Asante sana. Tamko lilikuwa ya kwamba walimu wakuje. Okay, tunapoendelea kumalizia, jibu limetolewa. Swali ni je, mwalimu wa Kiislamu umetosheka na jibu hilo au la? Na tunapoendelea tuna vitabu. Kwa hivyo unaweza kuchukua kitabu ya 50 ama 150. Karibu.
Waislamu inna lillahi, wamekuja wao. Kumbe jamani, anasema mada leo si nini, alafu anaingilia kina mama wa Kiislamu. Hiyo tabia yake, lakini wacha tumfundishe swali ambayo kwamba aliulizwa. Ameulizwa swali nyepesi zaidi. Wapi katika andiko, katika Biblia ama katika Qur'ani, andiko ama aya inasema Muhammad si mtume wa nani?
Wa Mungu.
Ametoa. Kwa nini hakutoa baba? Kuna nini endelea hapo? Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Baba amekuja na matusi kutukana Waislamu.
Naam.
Sasa naye hebu nimtukane kidogo naye asikie. 56:10 Isaya, teremka.
56:10.
56:10 Isaya, tulia.
56:10 Isaya inasema walinzi wake.
Ndio.
Walinzi wake.
Baba, mwalimu anasema nisiwe kama wao, wacha nielimishe.
Naam. Haya.
Baba anasema yeye amtambui Muhammad.
Naam.
Kwa hivyo sisi Waislamu ni wapole na warehemevu. Je, Mwenyezi Mungu anasemaje? Qur'ani 22:15.
22:15 Qur'ani. 22:15 Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Anasema mwingi wa rehema 22:15. Anayedhani ya kwamba Mwenyezi Mungu hatamnusuru, hatamsaidia mtume katika dunia na akhera, basi na afunge kitanzi juu kisha ajinyonge.
Anayedhani ya kwamba ndio hatamsaidia mtume katika dunia na ahera, basi na afunge kitanzi juu, kisha Waislamu takbiri. Kama hutaki kuona Muhammad kwa mtume Mwenyezi Mungu ni kazi rahisi. Usikuje oh kina mama wa Kiislamu, oh sijui nini, sijui oh wakinipunda. Andiko inasema chukua kamba juu ujinyonge. Kwa hivyo wewe jinyonge sasa. Waislamu takbiri.
Allahu.
Wewe jinyonge, na huwezi kufanya Muhammad asiwe mtume, na huwezi kuzuia Uislamu usiendelee. Uislamu ni huru, utaendelea tu ndugu yangu. Baba, mambo yao tuliyajua 11:17 Qur'ani.
Naam. 11:17 Qur'an.
Ndio.
11:17 Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Changamka.
Nimefika baba 17 ndio. Inasema basi je, mtu aliye na dalili wazi itokayo kwa Mola wake,
Ndio. Basi je, mtu aliye na dalili wazi kutoka kwa Mola wake, Waislamu takbiri, naye ni nani?
naye ni Nabii Muhammad. Allahu Akbar. Nabii Muhammad, na anaifuata dalili hiyo, shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu,
Teremka. Ndio. Shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu.
nayo ni Qur'an.
Ati nini? Kwa hivyo Qur'an najua Muhammad ni mtume wa nani?
Qur'ani wa Mwenyezi Mungu,
Swali aliulizwa swali ndogo, kama ni mwalimu profesa awache kupiga chenga, hajajibu swali na swali hatajibu. Wapi andiko inayosema Muhammad si mtume wa Mwenyezi Mungu?
mtume wa naam
Sio nasi. Sikukuuliza nasi, maana nasi ni yako wewe. Sikukuuliza nasi, nilikuuliza wapi Muhammad si mtume wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Lakini wacha tumuelimishe baba, kwa maana kidogo hajafahamu Mwenyezi Mungu anasemaje. 25:51 Qur'ani, teremka.
25:51 Qur'ani.
Ndiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Usilalamike, sikukutuma uwe Mkristo ndugu yangu.
25:51 inasema, na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wake,
Ndiyo. Na kama tungetaka tungelipeleka katika kile mji mwonyaji wao.
lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Lakini kwa nini Waislamu takbiri?
Muhammad kwa watu.
Wote.
Hebu kama wewe ni mtu nyosha mkono juu. Kama wewe ni mtu, mnyama, mbuzi usinyoshe mkono. Waislamu takbir. Kumbe Muhammad kwa watu msiba.
Allahu Akbar. Wote.
Baba 34:24, 34:28 Qur'ani.
Naam. 34:28 Qur'ani. Bismillahirrahmanirrahim.
Alafu tunamweleza pasta wazi mchana muhadhara wetu kulingana kamati tulivyozungumza na wewe, muhadhara wetu kesho ndio mwisho.
34
Kwa hiyo masala ya kutuambia sijui nini sijui tuendelee, utakuwa umevunja mkataba. Wewe ni kiongozi wa kanisa. Teremka.
inasema, na hatukukutuma hatukukuleta ila kwa watu wote
Ndio. Na hatukukutuma, hatukukuleta ila ala. Kumbe Muhammad hakuleta ila kwa watu 30 ngapi hiyo?
wote. Hiyo 34:28.
Muhammad ametuma kwa watu.
Wote
Wapi andiko? Nilikuuliza swali nyepesi, kama ungekuwa msomi ungejibu. Wapi andiko katika Biblia ama katika Qur'ani? Muhammad si mtume wa nani?
wa Mungu
Sikukuuliza nasi. Ukiwa mtu anakosa hoja anakimbia kwa wanawake, anakimbia kutukana, ndio kwa maana amekosa hoja, ndio unaona anakimbilia kile vitabu. Kwa hivyo Qur'ani imesema Muhammad mtume kwa watu.
wote.
Na ukisikia vibaya jinyonge bwana Dasha, inakuwa unaongea na hasira, kama unaona vibaya sana tukufungie kama pale juu, wewe jihang tu. Au vipi Waislamu?
Ndio.
Jinyonge, Uislamu utaendelea, Muhammad atakuwa mtume wa Mungu, wewe na kushangaa. Baba
Naam.
14 15 kitabu cha Methali.
14 14 15 Mithali 14 15 Mithali.
15 Methali. Ndio.
Nimefika 14 15 inasema, mjinga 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 huamini kila neno, bali mwenye busara
Inasemaje? Ndio. Bali mwenye busara kama Waislamu.
huangalia sana aendavyo.
Waislamu wanaangalia sana waendavyo. Kwa hiyo wewe baki kuwa na ujinga, sisi Waislamu wenye busara tunazidi kuangalia sana tuendavyo. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Imeisha. Sekunde 10.
Naam, naam.
Baba, wacha tumpe aya 758 Qur'ani, andiko la mwisho.
758 Qur'ani.
Siwache hata sekunde moja.
Haya, 758 Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
158 inasema, nimefika baba, inasema sema ewe Nabii Muhammad, Muhammad ni nabii, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ndio. Sema. Ati nabii nani? Kumbe Muhammad ni nani? Enyi watu. Ati mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Hakuona hiyo.
Aziona hii imtoe kanisani.
Ungeona hiyo ungejikuna. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Asante, tunaendelea vizuri. Na kwa sababu najua masaa ya kwenda kufuturu yanakaribia. Ndio sababu nasema hivi. Unajua hapa nilipeana nafasi mbili, swali ya wasikilizaji na swali ya walimu. Sasa nataka baadaye swali ya wasikilizaji na pia swali kwa walimu. Na tunapoendelea bado nawaambia ya kwamba huenda katika mafundisho haya na vile wewe umekuja leo na ukaona ni mazuri, haukuja siku ya kwanza na ya pili, na pengine ungetaka kufuatilia, kada tayari iko, utaweza kuchukua moja kwa shilingi 100 ufuatilie yale ambayo tumejifunza polepole. Mahali ulikuwa unarudisha nyuma kidogo, unashika neno hilo, mafungu yako au hukupata utayapata. Kwa hivyo karibu ndugu ambaye ana wapi huyu jamaa? Patie, utampatia. Oh, sorry. Swali kwa msikilizaji, kuja uliza swali, nitapatiana dakika 5 pande hii, ikiwezekana pande nyingine ita react, alafu tumalize.
Habari zenu nyote. Mimi ni kama nimechanganyikiwa peke yangu, lakini nyinyi wote. Muislamu akisimama akiuliza swali anajibu kwa Korani. Mkristo akiuliza swali anajibu kwa Korani. Nataka kuuliza leo hii, Waislamu wanatumia Korani ngapi? Biblia, sisi kama Wakristo Biblia ni moja. Kama ni tafsiri, ile kitu imetafsiri hiyo version nyingine hiyo hiyo hiyo. Waislamu mko kikundi ngapi na mko na Korani ngapi? Haya, mnasema mambo ya wanawake wengi. Nyinyi Waislamu mnaamini mtu mwenda Adamu. Mungu mwenyewe alianzisha ndoa katika shamba la Edeni, bustani la Edeni. Alimwekea mke wake Eve ambaye mnamuita Hawa. Alimpa wake wawili ama mmoja?
Jibu ndugu.
Naja, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza naomba radhi kwa dada zetu wa Kiislamu kukoshewa heshima, lakini msiwe na wasiwasi. Kwanza kitabu kilichosomwa wameficha ficha, hawajalete kisomwe. Maana yake wanasoma vitu wanaongeza. Kama wangekuwa kweli wangeiweka tuirudie isomwe vizuri, lakini kupinda ndimi Waislamu eleweni, ndio hivyo. Unajua kuna ile kutafuta tafuta, hiyo msiingie, mwacheni tu. Mtu akitukana achana naye. Swali anauliza kijana vizuri. Hao walimu wakiulizwa swali wanajibu kwa Qur'an. Kwani Qur'ani ni ngapi? Qur'ani ni moja peke yake. Tena Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu ikiwa moja peke yake. Sikiza vizuri eh? Lakini kuna tafsiri tofauti tofauti, translation ambayo mtu anaeleza ana nini. Ukikosea unarudi kwa mantiki yake ndio uelewe. Qur'ani ni moja duniani, na Waislamu kundi yetu ni moja, Qur'ani 302. Sasa kama wewe uko na yako ya kando, lakini mimi nataswishi na Wakristo hawa. Hawa mimi na doubt hawa sio Wakristo. Na I have proof. Hawa mimi na doubt. Ndio ameuliza hivyo. Alafu naje kwa wanawake wengi, sio na wasiwasi. Mimi na doubt these guys are not Christianity. Hawa sio Wakristo. Na kama ni Wakristo, wakisimama hapo waseme kama kanisa yao iko na msalaba. Nyinyi Wakristo wengine, unajua nyinyi mnashangilia tu. Wakisimama hapa wakuambie kama kanisa yao ina msalaba, na wakuambie kama wanasherehekea Krismasi. They are not Christianity. Hao ni watu wamejificha, wako na lengo zao. So msiingie tu Wakristo wazima wazima. Ndio unasikia wakimalizana na sisi wanaanza Catholic nini? Wewe utajua. So nyinyi futeni area. Qur'an 302 chocho baba.
Enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife
Sikiza, wala msife
isipokuwa mumekwisha kuwa Waislamu kamili.
Wala msikufe isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. Hiyo ndio kundi yetu, tuwe Waislamu full stop. Takbiri Waislamu. Hiyo ndio kundi yetu. Hakuna kundi lingine. Wewe ukijiwekea kundi zako zako hizo. Alafu huyu akasoma kitabu ambao hakulete hapa, ati wanawake wetu wanalinganishwa na umbwa na hakulete. Ailete turudie, lakini Biblia ndio imeita wanawake umbwa. Mimi natoa 15:24 safiri.
15:24 Mathayo 15:24.
Na ikuje irudiwe. Mimi sifichi. Sio mtu anavuta hivi anaficha. Tukimwambia lete tusome vizuri, tueleze watu. Safiri baba.
Akajibu akasema, sikutumwa
Sikiza, Yesu anasema sikutumwa
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Huyu ni mwanamke Mkananayo alikuja kumwomba Yesu msaada. Yesu alimjibu vipi?
Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia
Yesu, mwanamke akaja akamsujudia Yesu
akisema, Bwana, unisaidie.
Bwana unisaidie tu Bwana Yesu. Yesu akamjibu vipi?
Yesu akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto
Sikiza lugha inayotumika, sio vizuri kuchukua chakula cha watoto. Tiwega kuhe irio cia ciana.
na kuwatupia mbwa.
Na kuwatupia umbwa. Tiwega kuhe irio cia ciana na guikiria ngui. No uyu ni kuhoya hoya guteithio kwa Yesu. Malizia.
Akasema,
Mwanamke alikubali, yeye ni ndio akapata usaidizi.
mwanamke akasema, ndiyo Bwana,
Mwanamke akasema nimekubali, nĩndetĩkĩra.
lakini hata mbwa hula makombo yaangukao mezani pa bwana zao.
Ona ngui rĩ nĩrĩaga irio iria igũaga metha-inĩ ya mũmwathi.
Ndipo Yesu akajibu akamwambia,
Sasa Yesu ndio aliona huyu amekubali hata kuitwa umbwa, ndio Yesu akamwambia nini?
Yesu akaona hii ndio original, akasema, mama, imani yako ni kubwa,
Mama, imani yako wewe unakubali hata kuitwa umbwa, wewe imani yako kubwa wewe. Na iwe kama
na iwe kwako kama utakavyo.
utakavyo. Basi kwa sababu alikubali akaitwa nini?
Dogi.
Umbwa. Yeye nataka hiyo aliyosoma aje ailete hapa, tutairudia Waislamu. Mnasemaje? Hiyo anasema Waislamu wanawake wa Kiislamu ni umbwa, tunairudia hapa, aitoe na iweke wazi, sio kutoa unaweka kitabu huko kando. Hii tusazoea ujanja. Hii ujanja tumezoea. Iwekwe hapa. Takbiri Waislamu.
Allahu Akbar.
Hakuna nini wala nini. Hapa tumezoea, lakini kama ni acrobat kuja kuchekesha watu, hiyo tunaruhusu watu. Alafu akasema mambo ya wanawake itatolewa. Ngoja. Amesema mambo ya wanawake ati tumeambiwa vizuri, kama hauna uwezo oa ngapi?
Moja.
Pamoja.
Kama hauna uwezo.
Naam.
Kama wewe injini yako ina ni tukutuku na pamoja tunajua.
Amani na kweli, ndio maana yake.
Asante, asante sana. Nazidi kurudia, aliye na sikio na asikie. Uamuzi ni kwako. Neno limewekwa na kwa pande zote mbili. Hakuna kitu muhimu kana ku. Inaenda kwa walimu. Sasa hivi swali sasa tunaenda sasa swali limejibiwa upande huu. Na kwa zile limejibiwa naye mwalimu, unajua hoja ambazo zimesimamishwa zikielekezwa kwa Wakristo. Mwalimu yupo. Sijui kama umeridhika ya kwamba mambo yako vile. Tuambie.
Kwanza kitu ya kwanza, swali haijajibiwa. Wameulizwa hawa watu wamegawanyika sehemu ngapi? Amesema ni kurepuka tu maneno mengi kwa mdomo.
Hajasema.
Nipe ukweli mwaminifu, kitabu ya kwanza na ya pili, ukurasa wa 137.
Inasema utafarikiana umma wangu kwa sehemu makundi 73.
Sabini na ngapi?
Na tatu.
Kumbe Waislamu ni makundi sabini na ngapi?
Na tatu.
Hiyo hajasema. Alafu akaja akasoma Biblia, Yesu alimuita mwanamke umbwa. Katika mafundisho ya Yesu alikuwa anatumia nini? Naomba unipe 13:34 Mathayo. Nyinyi hamwezi kuweza Biblia. Sasa mimi natoa, alafu sikieni Wakristo. Vitabu ni vyao, tumenunua kwa duka yao, alafu wanataka tusome, alafu tuwafungulie. Kitabu yako tukufungulie. Kwani tukisoma huku andika, umekaa hapo ukisema nini? Shindwe. Soma hiyo.
Inasema 13.
13:34.
Ewe Yerusalemu.
Ni 13:34 Mathayo bwana.
Inasema 13:34, kitabu ni cha Mathayo.
Ndio.
Nimepata mwalimu, inasema hivi.
Changamka bwana.
13:34 inasema hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano.
Kumbe Yesu alikuwa anatumia nini?
Mfano.
Sasa wakati alipotamka umbwa, ulikuwa ni mfano wa nini? Filipi 3:2. Biblia isomi na kanzo, toa kanzo ndio uweze Biblia.
Kitabu cha Wafilipi 3:2 inasema hivi 3:2.
2. Changamka alafu nisome. Alafu muandike, nikisoma hiyo kitabu muandike, mseme kujikuta kunisumbua.
Jihadharini na mbwa.
Jihadharini na umbwa.
Jihadharini na watendao mabaya.
Kumbe wale wanatenda mabaya ndio wanaitwaje? Kwa hivyo umbwa ni mfano.
Mbwa.
Nipe sasa hiyo kurukuru hiyo. Ukurasa wa 105 andika. Sikia vile Muhammad anawaita wanawake wenu.
Abu Dharri amesumulia Mtume sallallahu alaihi wasallama.
Abdullah amesimulia Mtume sallallahu alaihi wasallama.
Mtume sallallahu alaihi wasallama.
Soma. Soma haraka.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sala ya mtu Muislamu inakatwa na vitu hivi inapokuwa mbele yake.
Sala ya mtu Muislamu maliza.
Hakuna kitu mfano wa mwisho wa mnyama katika unene.
Ndio.
Mwanamke.
Ngoja wamalize. Hiyo ni njia ya kutaka watu wasisikie. Najua ujanja wa Waislamu, si ati sijui. Sasa malizeni alafu nisimamishe.
Mwenyekiti, simamisha muda, wakimaliza si tunaendelea.
Simamisha kwanza. Hiyo ni ujanja kwa sababu wanajua kuna kitu kiko chini, wanataka watu wasisikie. Pigeni kelele mumalize, alafu muda wangu uendelee.
Okay, muda umesimamishwa. Tunasomewa neno. Mwalimu